Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Diamond Platnumz. Kwa hivyo kama nilivyokuambia kwamba kazi yangu ni kupita huku kwenye mitaa za Instagram na kuangalia watu ambao wamemuwish Diamond Platnumz heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na mimi nakusogezea comment pamoja na kitu gani ambacho kakiandika. Sasa hapa bwana, tuko kwa Esma Platnumz. Esma bwana akaweza kumposti Diamond pamoja na NJ kwa sababu leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa wote wawili, NJ pamoja na Diamond Platnumz, baba na mtoto. Unaona bwana, wote leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa hapa Esma Platnumz bwana aliweza tu kuposti picha za NJ pamoja na Diamond Platnumz, alafu nakuja na kusema happy birthday Nasibu Junior. Yeye Esma Platnumz alimtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Nasibu Junior akiwa na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba mbona Tiffah hukumposti? Kwa sababu kwamba kwani lazima, kwani mtu si anafanya kitu anachokipenda? Kwa sababu kwamba si anajipendekeza kwa kaka asikose msaada. Kwa sababu kwamba mposti wewe ili kukosa kwamba mposti wewe ila kukosa akili ni jambo baya sana. Kwa sababu kwamba pengine anachagua wa kumposti, huwa haposti hao wengine, anaposti tu NJ. Sijui anajua ndio mtoto pekee wa Mondi. Kwa sababu kwamba mtu anaweza kujipendekeza kwa mtu ambaye amezaliwa tumbo moja. Kwa sababu kwamba huyu unayefuatilia ya watu ni wa kiume kweli ama ni jina tu ndio la kiume? Na kama wewe ni wa kiume ni hasara tupu kwa kweli. Ya sasa kwamba hasara kama ya Mondi kwa P Diddy. Kwa sababu kwamba hilo sina uhakika nalo, ila tabia yako inaonesha hadharani. Ndiyo maana nikakwambia ni hasara kubwa mtoto wa kiume kuwa na tabia za kike. Hata kama umelefti basi usioneshe tabia zako. Kaza mdogo wangu, acha uzembe. Akasema pia kwamba mteja wangu wa Frigisi, happy birthday kwako bosi. Kasa kwamba we naye mnafiki kweli kweli. Kwa za kina Tiffah mbona hukuposti? Muone kwanza. Kasa kwamba sasa unampangia mtu cha kuposti ebo, labda ndo kipenzi chake kwani utamlazimisha? Kwa sababu kwamba hebu subiri kidogo, kwani na kakako naye kazaliwa tarehe 2. Kwa sababu kwamba si ndo Diamond Platnumz leo ni siku yake ya kuzaliwa pamoja na mtoto wake. Kwa sababu kwamba dada nakupenda tu juu wewe sio juu kwa unafiki umejaliwa. Kwamba dada mimi nakupenda tu juu kwa unafiki umejaliwa. Takataka ya mwanamke. Yakaja akasema pia kwamba you are being so mean in her post. If you are not happy with what she is doing, just unfollow button. Kwa sababu kwamba hawa ndio wanaonesha hawa ndo kwamba hawa ndio ninaoshare nao birthday. Haya, happy birthday to kwetu team leo Oktoba. Huyu akaja akasema pia kwamba wateja wangu wa mapazia hao, happy birthday mabosi. Huyu akasema pia kwamba happy birthday to them. Kwa sababu kwamba wahi tukuhudumie leo. Kwa sababu kwamba happy birthday NJ and Daddy NJ. Kwa sababu kwamba happy birthday to them and to all team October. Na kwa sababu kwamba hongera sana Mrs. P Diddy. Kwa sababu kwamba happy birthday more life king, happy birthday dada, happy birthday, happy birthday dada tena. Kwa sababu kwamba happy birthday Simba, happy birthday to them, happy birthday King of Africa, wow, happy birthday kwake tajiri, happy birthday D, happy birthday Diamond. Shangazi umekuza sasa, hongera yako shangazi Esma. Kwa sababu kwamba mbona picha za zamani. Kwa sababu kwamba happy birthday Nasibu Junior na baba yake Diamond Platnumz, yani wamezaliwa siku moja. Akaweka kama emoji ya love. Au akaja akasema happy birthday Simba, mabosi zangu wale mpendao kashata za nazi, machicha na za karanga. Nawakaribisha makao makuu ya utamu wa kashata, yani Anyesh Kashata. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday Simba, birthday blessings la Masimba. Heri ya kuzaliwa baba na mwana, more blessings, kwa sababu kwamba kila siku birthday yao, kwani wao wamezaliwa kwa mwaka mara ngapi? Kwa sababu kwamba Anasemaje huyo? Anasema kwamba wonderful birthday to father and son, nothing but happiness. Happy birthday Lions, happy birthday boys, happy birthday to them mapacha hao. Happy birthday baba na mwana, umemisi bwanao. Kwa sasa kwamba happy birthday to the twins. Happy birthday kwetu team October, happy birthday my people, happy birthday mwanetu wa taifa. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday kwao mdogo wetu, happy birthday to you father and son, happy birthday kwako tajiri, happy birthday to birthday girl. Happy birthday hapa maana gani huyo? Sasa kwamba happy birthday to our handsome boys. Happy birthday kwake Simba, happy birthday kwa roho za mama Dangote. Happy birthday. Hawakuzaliwa siku moja, walipishana na siku wakaficha, ndo wasema wamezaliwa date moja. Nadhani mnakumbuka yote yaliyotokea. Anyways, happy birthday. Happy birthday to Mkaka Nyani ndo kwamba nyani bado mnashikilia Nasibu Junior. Mamake alibeba miezi miembe, kwamba nyani bado mnashikilia Nasibu Junior, mamake alibeba mimba miezi 11. Kwa sababu kwamba korosho zipo jumla na rejareja. Okay. Happy birthday to them. Harusi au send off tunakodisha groomsmen. Happy birthday to them. Huyu akaja akasema happy birthday, happy birthday, happy birthday. Huyu akasema kwamba happy birthday to Mkaka. Yes, kwa Esma Platnumz kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wengi wanawatakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa wote, Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Nasibu Junior leo wanasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.